Lakini kuna roho ambayo ni kama inakulimiti ili kwamba yani unakuwa kama sio wewe, unakuwa sio wewe, yani wewe ulivyo unavyotakiwa kuwa sivyo ambavyo unakuwa, yani my God, yani wewe ni mtu ambaye unaonekana mambo mengi sana yanapenya na kwenda kufanikiwa. Ni mtu ambaye unaonekana, ni mtu ambaye watu wanatarajia kupata kitu kutoka kwako, lakini wewe unakuwa ni mtu ambaye unaona kama vile ndio unaweza ukapata kitu kutoka mahala pengine. Ni kama mtu ambaye umekabidhiwa mamlaka, alafu ile mamlaka uielewi. Kwa jina la Yesu Kristo, kuanzia sasa naurudisha ufahamu wako, ukajitambue wewe ni nani, mamlaka yako itambue, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Roho ya hekima ikurudie na roho ya maarifa ikutawale. Okay. Pako neema, kipawa hicho kiamke na kionekane kwamba wewe ndio Esther. Walioficha kivuli chako kwa jina la Yesu Kristo, na pasua vibuyu vyao, pa viungu vyao na viponda kwa jina la Yesu. Shimo waliokuwa wamefukia na chimbua kwa Roho Mtakatifu, na toa jina lako na kulirudisha nafsini mwako. Nalivalisha nafsi na jina lako popote ulipokuwa umelificha jina lako limeondolewa kwa jina la Yesu. Limerudi jina lako katika nafsi yako na jina lako naliconnect na mbingu kwa jina la Yesu. Vipawa vya kimbingu vilivyokusudiwa tangu umezaliwa kwa jina la Yesu Kristo, pokea, pokea, pokea. Ogelea na vipawa hivyo katika jina la Yesu, kwa jina lenye nguvu la Yesu, kwa jina lenye nguvu la Yesu, ukaonekana kwa jina la Yesu, ukaonekana. Njia yako imefunguliwa kwa jina la Yesu, imefunguliwa kwa jina la Yesu, imefunguliwa kwa jina la Yesu. Watakutafuta watakupata, watakuwinda watakunasa kwa jina la Yesu. Wakitega mtego watanaswa wao. Nimefuta mipango yote mibaya ya maisha yako kwa jina la Yesu. Kila plani iliyoplaniwa mbaya imefungwa kwa jina lake Yesu. Utavuka salama na ushindi mkubwa, na Bwana majeshi atajitukuza ndani yake. Kila mtu amalizie kwa kusema, kwa agano la damu ya Yesu,
Kwa agano la damu ya Yesu
nimeyafunga mabaya yote,
nimeyafunga mabaya yote, magonjwa na mauti hazitanitokea.
magonjwa na mauti hazitanitokea. Jina la Yesu vimefungwa Kwa agano la neema ya Mungu
Jina la Yesu vimefunga. Kwa agano la neema ya Mungu na baraka zake, nimefungulia baraka zangu, nitamiliki mikononi mwangu mamilioni ya pesa, nitamiliki mali na marafiki walio wenye uwezo wa kusaidiana nami.
na baraka zake, nimefungulia baraka zangu, nitamiliki mikononi mwangu mamilioni ya pesa, nitamiliki mali na marafiki walio wema wenye uwezo wa kusaidiana nami. Namiliki kwa jina la Yesu, hakuna atakayeninyang'anya.
Namiliki kwa jina la Hakuna atakayeninyang'anya.
Nimejiunganisha na baraka kuu za Ibrahimu na Mungu wa Israeli ndiye msimamizi wangu, Nitamilikishwa katika jina la Yesu.
Nimejiunganisha baraka kuu za Ibrahimu na Mungu wa Israeli ndiye msimamizi wangu. Nitamilikishwa katika jina la Yesu.
Amen. Piga makofi kwa Bwana Yesu. Nataka nikuthibitishie kila ulichoomba kimetendeka. Mimi nikiangalia panaona mmehamishwa kutoka maisha ya kwanza kwa maisha mengine. Yaani naona mmevalishwa mavazi mengine kabisa, yaani sio yule tena. Nataka hivyo hivyo ninavyowaona na nyinyi mjione hivyo hivyo, sio yule tena. Usidanganywe na mazingira utakayoona nyumbani, sio wewe tena, ni mtu mwingine. Chochote utakachoomba sasa kwa jina la Yesu, Mungu anakwenda kukitenda. Ni agano lako, simama nalo. Akicheza na maisha yako mtu yoyote, kamata, tamka mbele za Mungu, unamfunga na asiendelee tena, na itakuwa hivyo kwa jina la Yesu. Unapokea mamlaka ya kinabii, kama upako wa kinabii kwa jina la Yesu. Amen. Barikiwe sana, barikiwe sana. Amen.
Amen. Pia mtumishi wa Bwana makofi. Pia mtumishi wa Bwana makofi mazuri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Naamini umebarikiwa sana. Kuna leo mimi nimekaa kando, si Nimepatiana time. Amen.
Amen.
So I'm just sitting aside. I'm also receiving.